Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tukiendelea na ahadithul akhlaq, hadithi zinazozungumzia tabia, na bado tupo katika kuzungumzia uhatari wa kuwakosea wazazi wawili. Kwa nini hapa tumeparifusha sana? Kwa sababu ni kitu ambacho kwamba chaweza kikakuangamiza na ibada yako. Narudia tena, ni kitu ambacho kwamba chaweza kikakuangamiza na ibada yako. Wewe ndio mwalimu mkubwa, wewe ndio shekhe mkubwa, wewe ndio mufti mkubwa, wewe ndio alimu mkubwa, lakini ukifeli upande wa wazazi ni hatari. Kwa hiyo hatari sana kuwa wewe wasimamia mambo ya kidini, wasimamia mambo ya elimu, wasimamia mambo ya ibada, pengine misikiti, hata ukawa wasimamia msikiti wa Maka, lakini kuna tatizo la kuwa kwamba wewe huwaheshimu wazazi, basi ni hatari katika maisha yako. Hakikisha kwamba wewe na wazazi wako huwaudhi, huwakeri, huwakosei. Tulizungumza kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia radhi za Mwenyezi Mungu utazipata kwenye radhi za wazazi ndani ukizitafuta, na ujue hasira za Mwenyezi Mungu haziko katika mambo mingi kama kuwepo katika hasira za wazazi. Unapomuudhi mzazi ushapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndani ya hasira za wazazi ujue tu ukishakumudhi mzazi ushapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utake ukatae. Na tukaeleza kwamba ni hatari unapomuudhi mzazi kwa kutaka au bila kutaka, kwa kupenda au bila kupenda, kwa kukusudia au bila kukusudia. Mzazi akikukasirikia ni hatari. Hadithi aliyoipokea Abi Tufaili qala qulna li Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Abi Tufaili asema tulimwambia Ali bin Abi Talib, akhbirna bi shay'in asarrahu ilayka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hebu tuelezee kama kuna kitu chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukuzungumzia kwa siri. Kuna kitu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kukuzungumzia wewe kitu hicho kwa siri? Faqala ma asarra ilayya shay'an katamahu an-nas, hakuna kitu ambacho kwamba aliwaficha watu akanielezea mimi, hakuna. Kwa hiyo mwanzo mjue hakuna kitu aliwaficha watu akanielezea mimi, la, walakini sami'tuhu yaqul, lakini katika nilomsikia Mtume swalla sallam akiyazungumza, nilimsikia akiyasema haya, la'ana Allahu man dhabaha li ghairi llah, Mwenyezi Mungu amlani atakayekuchinja, lengo la kuchinja ni kumchinjia asokuwa Mwenyezi Mungu. Mimi nachinja kwa ajili ya sanamu, mimi nachinja kwa ajili ya maiti, sio nachinja thawabu za kuchinja zimwendee maiti, ni tofauti. La, mimi namchinjia maiti, simchinjii Mwenyezi Mungu. Mimi nachinja ni sadaka, lakini thawabu za sadaka zimwendee maiti, huyo hakumchinjia maiti. Mimi nachinjia mizimu, mimi nachinjia mashetani, mimi nachinjia majini, huyu dhabaha li ghairi llah. Lakini utaona, na mimi nimewahi kuzungumza kwamba asielewa maana atakufurisha watu. Hakuna anaochinja kwa ajili ya harusi. Utasikia bwana, leo tutachinja kwa sababu tuna harusi, leo tutachinja kuna wageni, bwana kuna ugeni utakuja, tutaka tuwachinjie. Hasema wewe dhabaha li ghairi llah, kwa sababu wajua mimi lengo la kuwachinjia wageni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lengo kuchinja kwa ajili ya harusi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna mtoto amezaliwa, ni siku yake ya saba, tutachinja hakika, tutamchinjia huyu mtoto. Leo mtoto ataka kuchinjiwa, hatumchinjii li ghairi llah, ile ni lakini hakuna akusudiao kuchinja mzimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haitokei. Shetani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la, haitokei. Sasa watu wakiona mathalan kuna ziara, kuna kwenda kuzuru makaburi, kuna na ng'ombe wachinjwa, watu watasema ile ni adhabhu li ghairi llah. La, la, wale wamekuja kuzuru makaburi, lengo lao ni kuzuru makaburi. Ziara makaburi ni kitu mashrua, Kimewekwa katika Uislamu, hauambiwi hawa wamechinja lighairi llah. Hawa wamewachinjia wageni walokuja kuisimamisha taa na ibada ya ziyaratul maqabir. Si hatujawachinjia wale maiti si tumewachinjia wageni walokuja kuzuru maiti. Sasa Sayyidina Ali asema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema laana Allahu man dhabaha lighairi llah, Mungu amlani yoyote atakayekuchinja kwa kumchinjia asokuwa Mwenyezi Mungu. Walaana Allahu man awa muhdithan, Mwenyezi Mungu amlani mwenye kuzusha mambo katika dini ambayo kwamba yako kinyume na sharia. Shati tuelewe, usifasiri utakavyo wewe ndugu yangu. Muhdith ni mtu mwenye kuzusha jambo ambalo kwamba liko kinyume, lapingana na sharia. Lakini kuna watu wamezua university za Kiislamu, kulia za Kiislamu, hospitali za Kiislamu, madrasa za Kiislamu, musabaka wa Qur'ani, musabaka wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam za hadithi, musabaka wa shi'ri, musabaka wa lugha, musabaka wa nahau, musabaka. Hizi musabakati zote zimezuliwa, huwaambiwi hawa, huwezi kuambia bwana hawa wamezua. Mtume asema kula muhdathatin bid'a wa kula bid'atin dalala wa kula dalalatin fi nar. Kula muhdathatin lam yuwafiq ash-shara au kula muhdathatin khalafa ash-shara. Kabisa nakubaliana nawe, lakini laisa kullu ma uhditha yukhalifu shara, bal kuna watu wamezua mambo, wameyazusha mambo yalikuwa hamna ndani ya swala. Dua ya kuhatimisha Qur'ani katika swala ya tarawehe ni dua ndefu. Ni kwanza kuzusha dua, kisha kurefusha dua, yote haya, kisha kuhatimisha Qur'ani ndani ya swala ya tarawehe imetolewa wapi? Kwa hiyo huwezi kuambia hawa wote, watu wote wale waswalio Maka wataingia motoni kwa sababu kula muhdathatin bid'a. Elewa, man awa muhdithan, mwenye kumshikilia, kumhifadhi, kumpa hifadhi, kumlisha, kumvisha, kumsimamia mambo yake, anayezusha katika dini mambo ambayo kwamba ni kinyume, yanatofautiana, yanapingana, yanatanguana kabisa kabisa. Huwezi kusema maulidi yapingana na sharia, la, kwa sababu taarifa ya maulidi ni kitu na natija ya maulidi ni kitu na hukumu ya maulidi ni kitu mbali. Kwanza jua taarifa ya maulidi ni maelezo ya ambao kwamba ni kikao kimewekwa, lengo na madhumuni ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kueleza sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kueleza taarifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kueleza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio taarifa ya maulidi. Sasa natija yake ndio watu huitoa natija kabla hawajajua taarifa ya kitu, na alilmu bishai'i alhukmu bishai'i far'un an tasawwurihi, kabla huja hukumu kuwa na picha ya kile kitu, usiwe na haraka kuhukumu. Walaana Allahu man laana walidayhi, hapa ndipo tupatakapo sisi. Mwenyezi Mungu amlani atakaye walani wazazi wake. Pengine kuna suala, mtu aweza kumlani mzazi wake? Naam. Yani mtu aweza kumwambia mzazi wake unalana wewe? Hawezi kumwambia mzazi. Ni nadira ukamwona mtu aweza kumwambia mzazi wake unalana, lakini aweza kumwambia si direct, ni indirect. Kivipi? Tutakuja kukuelezea insha Allah taala. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema walaana Allahu, Mungu amemlani. Bado mimi sijakuelezea laana maana yake nini. Usibabaike, usibanduke hapo ulipo, Nije nikuelezee nini maana ya laana. Sikia, analana ule, analana ule, nini maana kuwa mtu analana? Man laana walidayhi, yoyote atakayekuwa yeye amewalani wazazi wake. Ni vipi mtu alani wazazi wake? Usiende mbali, nitakuelezea. Walaana Allahu man ghayyara almanara, Mwenyezi Mungu amlani mwenye kubadilisha beacon. Beacon zilikuwa ni hapa, wewe ukasema ni la, si hapa. Beacon ni hapa, la si hapa. Katika riwaya nyingine ndio imekuja wazi manara al-ardh, yani ile kharita, mepu, hapa pajulikana mpa fulani, wewe ukafanya si hapa, au mwisho wake ni hapa, sio hapa, na ikawa yatanguana na uhalisia na uhakika wa vipimo vinavyojulikana. Kwa lugha fupi, kwa lugha nyepesi, Mungu amlani mwenye kubadilisha beacon bila ridhaa ya wenye zile beacon, yani akabadilisha kwa maslahi yake yeye, sio kwa maslahi ya mwenzake. La, huyo analana. Kuwalani wazazi wawili ni katika min anwa wa akbah min akbahi anwa'i al-uquq wa afdha'ihi, ndio mbaya zaidi na absha, mchafu na mbovu katika kuwakosea wazazi, ufike mpaka uwalani wewe. Wa a'dhami al-lu'mi wa ashnaihi, na ndio kama kuna kitu cha stahiki kulaumiwa sana ni hicho, na kama kuna kitu chatakiwa kupewa shanaa kwamba ni kitu kichafu, kibaya, kiovu, ni hicho. Kwa nini kikawa ni kibaya? Yakhi, mche Mwenyezi Mungu. Wao wamekulea malezi mazuri, wao wamekufanyia wema, wao wamekufanyia ihsani, wao wamekutizama, wao wamekuangalia, wao wamekulisha, wao wamekuvisha, wao wamekutibu, wao wamekusomesha, wao wamekuhangaikia, wamekufanyia mambo mingi ambayo kwamba huwezi kuwalipa hivi sasa. Basi huna malipo ya kuwalipa wazazi wako ila kuwalani. Katika hadithi hii tulioisoma utakuta kwamba kuna makamio makali sana kwa yule ambaye kwamba atasababisha laana kwa wazazi wake. Kwa kuwa wewe umesababisha laana kwa wazazi wako, wewe wastahiki ulaniwe. Mungu na wewe huyu wakulani. Na laana ni atardu min rahmatillah. Unaposikia falanatullahi ala dhalimin, yani kufukuzwa, kutolewa katika rehma ya Mwenyezi Mungu ni kwa kupata laana. Laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie madhalimu. Na hii yadulisha kwamba ikiwa wewe utatolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu ni katika madhambi mabaya sana na madhambi makubwa sana. Na hadithi nyingine iliyopokewa na Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna min akbaril kabairi, katika madhambi makubwa sana, aliyalana rajulu walidayhi, ni mtu kuwalani wazazi wake. Qila ya Rasulullah wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi, ehe, vipi mtu atawalani wazazi wake? Hebu tueleze Mtume, mbona hatufahamu sisi? Huwaje kuwaje mtu akaweza kuwalani wazazi wake? Huwaje kuwaje mtu akaweza kuwatukana wazazi wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala yasubu rajulu aba rajuli fayasubu abahu wa yasubu ummahu. Wewe utamlani mzazi wa mtu? Kwenda wewe babako mwenyewe analana. Sasa wewe umemtukana babake yeye, lakini natija ya kumtukana mtu na wewe utatukaniwa wako. Ukimtukania mtu wake na wewe utatukaniwa wako. Sasa sababu ya kutukanwa mzazi wako ilikuwa ni nini? Na hii kuna watu wana tabia hiyo, hajui hatari yake. Mathalan, mimi nitazungumza jambo, kwa kuwa nukta niloizungumza au huja niloitoa imekuwa ni huja mufhim au ni hoja ilomtia landi, hawezi kutamka, imembana, akaona kujitetea, Wewe mwenyewe babako alikuwa kadhaa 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 kadhaa. Babangu amekufanya nini? Sasa mimi ulonitukania babangu, hakikisha mimi sina kosa, sijakutukana wewe. Mimi nimeelezea hoja kitu kadhaa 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 hakifai. Hoja yake ni kadhaa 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 kadhaa. Ilikuwa na wewe uje hoja kitu fulani kadhaa kadhaa. Wewe uje unitukanie yeye ndugu yake ni kadhaa, yeye sister yake ni kadhaa, yeye mke wake ni kadhaa. Wakati na mimi nitakapo kureact nikarudisha mashambulizi, nikakwambia na wewe pia babako ni kadhaa, ujue wewe una laana. So wewe ndio ulosababisha babako atukanwe. Kama hukunitukania babangu, so, mimi sijakwambia babako ni kadhaa, sijasema. Mimi nimesema hukumu ya kitu fulani hakifai kwa mujibu wa nasi katika nususi za kisheria kadhaa wa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Wewe likakuudhi, wewe likakuchoma, ukaja badala wewe kusema la, hapa shekhe ameelezea hii si hoja, hii nasi haikusudii kitu kadhaa, hii si dalili ya kuwa yafaa, hii si dalili ya kuwa watu fulani wa peponi, hii si dalili. Ye mwenyewe huyo asemao wenyewe wakorofi hakuna kama wao, yeye babake, ndugu yake, dadake, mamake, la haula wala quwwata illa billah. Sasa wewe umenitukania mimi wazazi wangu, mimi nikijibu mashambulizi nikakutukania wazazi wako, wewe ujue utapata laana, kwa sababu wewe ndio uliosababisha wazazi wako watukanwe. Mimi sijakutukania wazazi, na mimi sina dhambi ninapowalani wazazi wako, kwa sababu mimi sikuanza kuulani, mimi nimejibu mashambulizi. Sasa tahadhari, wakati mtu akikuudhi usimtukanie mzazi wake. Tahadhari, kila tahadhari. Tahadhari akakufikisha popote, usimtukanie mtu wazazi wake. Kwa sababu gani? Anapojibu mashambulizi, anapojibu maelezo, kwa kuwa wewe umemwambia kadhaa na yeye akakwambia kadhaa, na wewe babako pia kadhaa, na wewe pia mamako kadhaa, wewe utapata laana direct direct, hakuna sababu nyingine. Kwa sababu gani? Ulisababisha wazazi wako watukanwe. Kwa nini usababishe? Mtu hajakutukania wazazi wako, basi tu wewe umetamani upate laana ya Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu amtukana mzazi wa mtu, elewa kuwa ule mtu atamani laana, basi ndio natija. Ukimuona, tukua hii kaida, ukimuona mtu yuwatukana mzazi wa mtu, nyi babenu walikuwa kadhaa, nyi shekhe lenu walikuwa kadhaa, atamani laana, kwa sababu na mashambulizi yakirudi, na wewe shekhe wako, na wewe babako, wewe utukanie watu shekhe lao, na wewe kutukania shekhe lako, umepata laana za shekhe. Kwa sababu ya kutukanwa ule shekhe wako ni wewe ulitukana shekhe wa watu. Sababu ya kutukanwa mzazi wako ulitukana mzazi wa watu. Sasa kweli wewe wampenda mzazi wako? Yoyote atakaye kutukana mzazi wa mtu, wallahi hampendi mzazi wake. Yoyote atakaye, na mwana halali hawezi kutukana wazazi wake. Mwana halali una ghera, hapendi, apenda kumstiri mzazi wake, kumheshimu mzazi wake, hamsababishi mzazi wake atajiwe aibu. Na wazazi wengine wako kaburini, we bado wawafukua, kusema fulani alikuwa na tabia kadhaa kadhaa kadhaa, fulani alikuwa na maovu kadhaa kadhaa kadhaa, tusitaje. Sasa hata ukataja, tunataka kumrekebisha yuko, lakini kwa kuwa wewe si mwana halali, kwa kuwa wewe ni mwana umepatikana kwa njia ambayo kwamba hairidhishi Mwenyezi Mungu, ndio kawalani wazazi wako. Sababu lao ingekuwa wazazi wako kweli wale wa halali, hungewalani. Huwezi kumlani mzazi wako ikiwa wewe ni mwana halali. Sasa mpaka ulipomtukana mzazi wa mtu ni kwamba ulikuwa tarajia na wewe atukanwe mzazi wako. Kweli huo ni mzazi wako wewe wampenda? Mbona wasababisha atukanwe na wewe wasema ni mzazi wako? Sasa angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, minal kabairi inda Allahi ta'ala an yastasiba ar-rajulu liwalidihi, ni katika madhambi makubwa sana asababishe mtu kutukanwa mzazi wake, yani an yakuna sababan fi sabbi walidayhi bi an yakuna sababan fi shatmi walidayhi ala al-ma'na al-mubayyan fi al-hadith. Wewe ndio sababu ya kutukana wazazi wako, kwa sababu wewe ulitukana wazazi wa watu. Mtu ukimtukania mzazi wake na atakujibia kwa mzazi wako. Kwani mzazi wako ndo malaika? Mzazi wako ndo mtume? Ukimwambia fulani we babako mpumbavu babako, na atakwambia na wewe babako mpumbavu, mshenzi, na wewe babako mshenzi, hana heshima, na wewe babako hana heshima, ana laana, na wewe babako ana laana. Sasa Alosababisha babako atukanwe ni wewe. Kwa nini? Kwa kutukana baba wa watu. Kama wewe kweli ulikuwa min sulalati tahirin, ni kizazi ambacho kwamba kisafi, ni kizazi ambacho kwamba ni tahara, ni kizazi ambacho kwamba kina heshima, ungeheshimu wazazi wa watu kwa lengo waheshimiwe wazazi wako. Usingedharau wazazi wa watu kwa lengo wasidharauliwe wazazi wako. Ungetukuza wazazi wa watu, au kwa uchache, hata kama huwatukuzi, respect, heshima tu basi. Mimi naheshimu kwa sababu waheshimike wazazi wangu. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala masahaba walikuwa hawatukani wazazi wa watu kabisa, hata wakitukaniwa wao hawatukani. Kwa sababu gani? Hawataki watukane mtu ili atukaniwe mzazi wake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.